Tulikuwa kwenye ziara, ilikuwa ni kamati ya kilimo, mifugo, uvuvi na maji. Tumetembelea leo, tulikuwa na Wizara ya Maji. Tulikuwa tunaangalia tatizo la maji na ufumbuzi wa maji kwenye jiji la Dodoma. Kama mnavyojua, watu tunapata maji kwa mgao kwenye jiji letu hili la Dodoma. Tunasema kuwa maji hayatoshi na sababu yenyewe mnaijua, kwa sababu hii baada ya kuwa jiji na kuwa makao makuu ya nchi, serikali yote imehamia hapa Dodoma. Kwa hiyo watu wamekuwa wengi sana kiasi maji hayatoshi. Kama kamati tukaona tufanye nini, acha tuongee na wizara tuweze kuona jinsi ya tatizo hili ufumbuzi ni nini. Bahati nzuri tumekuja, wametuonyesha miradi wanayoifanya ya kutatua tatizo la maji, visima mbalimbali ambavyo vimejengwa na kama hapa tulipo. Kwa kweli baada ya kuzunguka na kuona visima ambavyo vimejengwa kuja kutatua tatizo la maji hapa kwenye jiji pamoja na Chamwino na wapi, tumeona kuwa na Kongwa kuwa tatizo la maji baada ya muda litapungua na hivi visima vikiwa tayari kusambaza maji. Pia tumeambiwa watatoa maji kutoka Ziwa Victoria ambavyo litaongezea maji kwenye mkoa wa Dodoma na jiji la Dodoma. Pia kuna bwawa la Farkwa ambalo na lenyewe linafanywa kazi na lenyewe litakwisha, litaanza kutoa maji. Kwa hiyo baada ya labda miaka mmoja tunaweza tukapata maji ya kutosha kwenye jiji letu la Dodoma na mkoa wa Dodoma kwa ujumla.
Mheshimiwa Rais ametupatia bilioni 5 kuhakikisha kwamba tunafanya maboresho ya haraka. Tumechimba visima takriban 10. Kuna visima vikubwa vitatu ambavyo tumevichimba, kimoja kina uwezo wa kutoa lita zaidi ya 400,000 kwa saa. Hii yote nini? Ni kwamba jitihada za kuhakikisha kwamba tunaongeza maji kwenye mfumo ili wananchi wa jiji hili la Dodoma waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Tuna tenki hapa kubwa hili Buigili la lita milioni 2.5, yote tumeliwekeza katika kuhakikisha wananchi wa Chamwino, wananchi wa Dodoma jiji waweze kupata huduma ya maji safi salama. Lakini kubwa mkakati ambao tulikuwa nao kuanza kwa haraka mradi wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria kuyaleta hapa Dodoma kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia ujenzi wa bwawa Farkwa kubwa ambao tunasisitiza sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji, hatutokuwa kikwazo kwa wananchi wa Dodoma na Watanzania kuweza kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Fursa hii kushukuru kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji kwa kutembelea siku ya leo kuangalia shughuli gani tunazifanya katika kuhakikisha kwamba huduma ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Dodoma inaboreka. Wamejionea wenyewe na wamezungumza ni kitu gani wamekiona, naamini wameridhika kwa hatua tunazozichukua kwamba Dodoma sasa tuna nia njema kwa MADUWASA kuhakikisha kwamba huduma inaboreka. Hapa tulipo ni Buigili. Mradi huu una thamani ya shilingi ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 2.5, lakini tumeutekeleza kwa shilingi milioni 998 kwa maelekezo ya wizara kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunapunguza gharama za utekelezaji wa miradi, na imefanikisha. Kwa sababu tuko asilimia 98 ya utekelezaji wa mradi huu.